Ni habari za kusikitisha ndugu mtazamaji, ni kwamba mzee Jengua almaarufu kama Fungafunga ambaye tumemfahamu katika maigizo ya Bongo Movie kwa muda sasa, ni miaka mingi mzee huyu amekuwa akiigiza maigizo haya hapa ya Bongo Movie nchini Tanzania. Habari zilizotufikia hapa ni kwamba mzee Jengua amefariki dunia baada ya kupata ajali mbaya kabisa ya gari akiwa katika mizunguko yake huko jijini Dar es Salaam. Hivyo basi, na mimi ni wajibu wangu kutaarifu juu ya taarifa zote ambazo zinakuja zinazohusu mambo kama haya na mambo mengine ambayo yanaendelea. Hivyo ili kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunazileta hapa, usisahau kusubscribe kisha ulike hii video. Ingawa video hii inaenda kukuonesha ya maneno yake ya mwisho ambayo ameyasema mzee Jengua, kumbe alijitabilia kifo bwana. Lakini video hii hapa inasikitisha kidogo. Kama una roho ndogo, nikusihi tu kwamba usiangalie video hii inayofuata ya mzee Jengua akieleza ni kivipi anataka afanyiwe baada ya kufariki. Of course mzee Jengua aliandaa mazingira kabisa, nadhani alifahamu kwamba anaenda kufariki. Hivyo video hii hapa inayofuata nao kuona kuonesha inaonesha kabisa jinsi gani mzee Jengua aliandaa mazingira kwamba kwenye msiba wake anataka mambo yaweje. Video ni hii hapa, iangalie. Lakini baada ya kuiangalia hakikisha umelike na umesubscribe channel hii hapa ya Zuu Media ili uweze kupata taarifa nyingi na ambazo huzifahamu na breaking news kibao. Asante.
Unatazama Zuu Media.
Hasa pale msanii anapokuwa amefariki, mnajifanya kwenda pale mkiona kwamba kuna kiongozi anakuja au vyombo vya habari vipo, mnajifanya kulia, mna uchungu, wengine mnajifanya kuzimia, kumbe hamna lolote, ujinga mtupu. Halafu mnaleta malingo kwenye msiba, wengine mnakuja mmelewa, wengine mnafanya mashauzi. Naona huu ni ujinga. Wapenzi wataka kuwapa mikono, wengine mnalinga. Nyinyi kina nani eh? Kama ni kuonekana kwenye TV, hata panya nao wanaonekana kula mahindi, mbona hawalingi panya? Acheni upumbavu.